Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala Abil Qasim al Amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi almayamin. Karibuni watazamaji katika Abuuiddi Online TV. Karibuni sana. Leo hii nimeona nizungumzie juu ya talaka katika Uislamu. Leo hii nimeona nizungumzie juu ya talaka katika Uislamu ili tuweze walau kwa uchache kuweza kuifahamu talaka na tuweze kuona athari kwenye jamii zetu juu ya kinachoitwa talaka. Sasa kwamba je, madhara gani tunapata, faida gani tunapata, kwa sababu sheria ni sheria, lazima ijulikane. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndiye anatuambia sote, ya ayuhan nabii idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihin wa ahsul idda. E Mtume, kiwaacha wanawake nyinyi, kisha baada ya kuwaacha hao wanawake mnatakiwa muwaache kwa utaratibu mzuri wa ndani ya muda ambao eda zao zinaweza kuanza. Tena muwe na kazi ya kudhibiti hizo eda. Hii aya kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna liiddatihinna wa ahsul idda, mkiwaacha wanawake waacheni katika muda mzuri wa kuanza eda zao na dhibitini eda zao. Hii aya inaonyesha kwamba kuacha ni kitu kipo, na ndio maana Muislamu anapooa, ile siku ya kwanza anaoa, anaambiwa nitakuoza katika misingi aliyoamrisha Mwenyezi Mungu, ambayo ni kukaa na mwanamke huyu kwa wema, na kama ikibidi kumwacha basi iwe ni kwa wema. Yaani kuacha kunatajwa siku ya mwanzo kwamba kuacha kuko. Kile kitendo cha kutajwa talaka mapema kina faida kubwa sana, kina faida kubwa sana kwa sababu kimtazamo talaka ni kitu kibaya sana. Kimtazamo talaka ni kitu kizuri sana. Kuna mtazamo talaka ni kitu kibaya, kuna mtazamo talaka ni kitu kizuri. Sasa inategemea ni wakati gani talaka imetumika. Talaka inapotumika katika utaratibu unaotakiwa kisheria, basi talaka hapo ni kitu kizuri mno. Talaka inapotumika nje ya utaratibu unaotakiwa kisheria, talaka hapo ni kitu kibaya sana. Na wale ambao wanasema kwamba kwa wao hakuna talaka, talaka hakuna kwa sababu kile ambacho Allah akakiunganisha wa kukiachanisha hayupo. Maskini ya Mungu hawaelewi kwamba siku zote mwanamume akiwa mzuri, mwanamke akiwa mzuri, hiyo nyumba ni nzuri. Mwanamume akiwa mbaya, mwanamke akiwa mbaya, au mwanamume akiwa mbaya, mwanamke akiwa mzuri, au mwanamke akiwa mzuri, mwanamume akiwa mbaya, nyumba hiyo haikaliki. Sasa kwa kuwa haikaliki, mawili, mmoja kati ya wanandoa achague kwamba hapa duniani yeye maisha ya ndoa ya raha hana tena, angoje kiyama, angoje peponi. Lakini kama talaka ipo, unampa mwenzako talaka, Mwenyezi Mungu anakwenda kumpa mwanamume mzuri zaidi kuliko wewe, na wewe nawe unayejiona mzuri, tafuta mwanamke anayefanana na wewe. Kwa talaka ina uzuri, inakuja kumkomboa sasa huyu ambaye anapata adhabu katika ndoa. Wakati anaolewa alijua mwanamume ni mtu mwema, kumbe mwanamume mlevi, mwanamume mpigaji, mwanamke jambazi, mwanamume muhuni, mwanamume mtukanaji, mwanamke anasembulia, mwanamume anasembulia. Au huyu mwanamke pengine alificha tu makucha yake, ni mwanamke mwenye matatizo 1, 2, 3, 4, 5. Sasa ikitokezea ni hivyo na talaka hakuna, yabidi huyu sasa raha akazingoje peponi, duniani hapa hana raha tena mpaka kiyama. Sasa dini haitaki hivyo. Dini haitaki wewe una tabu kisha mtie tabu mwenzako. Imewekwa talaka ili mfungukane, kila mmoja akapate yule ambaye anamfaa. Uislamu umeweka hivyo ili kuondosha dhiki na mmoja asimtese mwenzake. Sasa kwa mujibu wa sheria, talaka ina utaratibu wake. Ndio maana wataalamu wametajia hapa kwamba talaka ina nguzo tano. Nguzo ya kwanza ya talaka ni yule mwanamume anayeacha, yule mutalliqun, yule mwanamume anayeacha ni nguzo yule. Nguzo ya pili ya talaka ni tamko la kuachia, tamko. Kumbe ule kule kuandika ni ushahidi tu, lakini talaka hasa ni tamko, swigha, tamko. Ndio maana narudia kusema wale mahakimu na wanasheria waisikilize ndoa yetu Waislamu, waisikilize talaka yetu Waislamu, ili wakihukumu wajue kwamba hawa Waislamu wana ndoa yao, wana talaka yao pia, hawa wana utaratibu wao. Katika taratibu za talaka, mtu wa kwanza ambaye ni nguzo ya talaka ni yule mwanamume anayeacha.
Nguzo ya pili, tamko la kuachia. Nguzo ya tatu ni mwanamke anayeachwa. Nguzo ya nne ni utawala wa yule mwanamume kwa yule mwanamke. Alafu nguzo ya tano ni kukusudia kuacha. Kukusudia kuacha. Nini maana yake? Hebu tumwangalie kwanza huyu mwanamume anayeacha. Mwanamume anayeacha kwanza awe ni mukallaf, manake awe ni mtu ambaye sheria inamchukulia, ndio mtu mukallaf, sheria inamchukulia. Na pia mwanamume awe na khiari. Mwanamume awe na khiari. Hapa pana maana kubwa sana. Kumbe anayetoa talaka ni mwanamume. Tukisema mwanamume ni yule aliyeoa. Kwa hiyo wale wazee wetu wale ambao akitembea nyumbani kwa mkwewe akikuta kuna tatizo, yule mkwe anatoa yeye talaka. Anatakiwa ajue anachotoa yeye si talaka, kwa sababu yeye si nguzo katika nguzo za talaka. Nguzo za talaka tano, moja ya nguzo za talaka ni mume. Wewe si mume, wewe ni mkwe. Kwa kuwa wewe ni mkwe, unapoandika talaka kumwacha mkwe wako, hiyo sio talaka. Lakini pili, katika hii sharti iangaliwe hiki kipengele kinachoitwa khiari. Khiari maana yake nini? Khiari ni kwamba kama huyu atashikiwa silaha na kama hatotoa talaka anaweza akadhuriwa. Akitoa talaka akiitamka, hata kama ni talaka fasaha, huyu mwanamke atakuwa hajaachika, kwa sababu kipengele cha khiari kimekosekana. Nirudie kusema, mzazi au kaka, hata kama amkute yule mkwe wake au yule shemeji yake anafanya jambo chafu la kupindukia, hana nguvu za kisheria za kumpa talaka. Nguvu zake yeye ni kumbembeleza mwenye mkewe ili atoe talaka. Nguzo ya pili ya talaka ni ile tamko, lile tamko, kwa sababu ni mutalliqun wa sighatun, ni tamko, ni mwenye kuacha na tamko la kuachia. Hili tamko liwe ni tamko linalofahamisha kuacha. Nimekuacha, ndio tamko liko wazi hilo, au kwa Kiarabu talaqtuki, nimekuacha, au sarahtuki, nimekufungulia uko huru nda zako. Kwa hiyo tamko, nirudie kusema tamko. Kwa hiyo maandishi ya talaka ni ushahidi ili umsaidie huyu binti au umsaidie mzee wake. Lakini talaka sio haya maandishi, talaka ni tamko. Kwa hiyo kama itatokezea mume akasema hajawahi kutamka talaka, mahakama haiwezi kuichukulia maandishi aliyochapisha huyu mwanamke kuwa ni sehemu ya talaka, kwa sababu talaka sio maandishi, talaka ni tamko. Maandishi ni ushahidi tu wa talaka. Kwa sighatun ni tamko. Mahalu talaki ni nguzo ya tatu, mwanamke yule anayeachwa, mwanamke anayeachwa. Shartu mahali talaqi kaunuhu zauja, sharti ya pale panapoachwa pawe ni mke. Kimada hapewi talaka, kimada hapewi talaka kwa sababu yeye mwenyewe haitwi mke, haitwi zauja. Ili talaka isihi, lazima anayeachwa aitwe zauja, aitwe mke. Na shartu alwilayati ala mahali talaq kaunuhu milkan lilmutalliq, ambayo ni nguzo ya nne hiyo. Masharti ya utawala wa pale mahala panapoachwa ni kuwa yule mwanamke anayeachwa ni milki ya huyu mwanamume anayeacha. Sasa baba hana umiliki kwa mkwewe, kaka hana umiliki kwa shemeji yake. Kwa hiyo baba akitoa talaka, kaka akitoa talaka, hiyo sio talaka. Lakini pia ieleweke wazi kwamba talaka kukusudia maana yake, asije akawa ni mwalimu. Maana mwalimu anaweza akawa anafundisha darasani akataka atoe mfano wa talaka, alafu ule mfano wa talaka akajitolea yeye kwamba mimi fulani bini fulani nimemuacha mke wangu talaka moja. Huyu ni mwalimu anafundisha. Kwa hiyo huyu hapa hapana talaka, alikuwa anafundisha. Lakini ieleweke, atakayekusudia kutamka kuacha, isipokuwa anaacha kwa mzaha, kama ambavyo baadhi ya Waislamu ikifikia ile tarehe ya watu wapuuzi, tarehe ya watu wapuuzi ikifika, kuna mwingine anaamua kutamka kumpa talaka mke wake. Anampigia simu mke wake, anamwambia binti fulani, kuanzia tarehe ya sasa mimi nimekuacha wewe talaka moja au talaka mbili au talaka tatu.
Yule binti, kwani nimekukosea nini mume wangu? Anapolia analalamika, ambaye nilikuwa nakutania leo, ilikuwa ndio siku yetu ile ya watu wapuuzi, na mimi ni miongoni mwa watu wapuuzi. Kwa kufanya hivyo, huyu ni mpuuzi kweli na mke hana. Sababu thalathun jidduhunna jidd wa hazluhunna jidd. Mambo matatu ukweli wao ni ukweli na mzaha wao ni ukweli. Kwa kitendo cha huyu kutamka talaka, tena kumwambia mkewe nimekuacha, ameachika, ingawa yeye alikusudia maskhara. Kwa sababu talaka haikubali kitu kinachoitwa maskhara. Ni jidduhunna jidd, hazluhunna wa hazluhunna jidd. Yani ukweli wao ni ukweli na mzaha wao pia nao ni ukweli. Kwa hiyo katika nguzo hizi tano za talaka inabakia tamko sasa, yule amwambia mke wake nimekuacha talaka moja au nimemuacha talaka moja. Nimekuacha talaka moja au nimemuacha talaka moja. Kwa mawili, ima amtamkie au amwambie atoe taarifa. Kuna njia mbili. Ukisema nimekuacha, maana ni huyu hapa. Nimemwacha ni yeye huko aliko. Tukiangalia nguzo hizi hapa tano za talaka, atakuwa huyu mwanamke sasa ameachika. Nataka nikumbushe vitu muhimu. Talaka zina mgawanyiko. Talaka zina mgawanyiko. Kwanza kuna talaka iliyofuata utaratibu na talaka ambayo haikufuata utaratibu, na talaka iliyofuata utaratibu na talaka ambayo haikufuata utaratibu. Talaka iliyofuata utaratibu ni ile ambayo mwanamke ameonywa, vikao vimefanyika, imeshindikana, baadaye kaachwa. Talaka ambayo haikufuata utaratibu ni ile ambayo mwanamume anatoa talaka pasina sababu za msingi za kutoa talaka. Talaka ikifuata utaratibu na talaka isifate utaratibu, ikitoka mwanamke ameachika. Sehemu hii ieleweke vizuri na tuwaambie kabisa wanasheria, talaka ikifuata taratibu kwa maana ya vikao, maonyo, familia mbili, au mwanamume kaibuka tu asubuhi kaamua muache mke wake wala hana sababu yoyote, talaka imetuka kama talaka. Kwa hiyo talaka haiangalii sababu kwenye kutuka, ila talaka inazo sababu kwenye kutaka kutolewa. Sehemu hii ieleweke vizuri. Kwa wale wenye vitu wa mitaa ambao wamejipa kazi na wao ya kusikiliza vikao vya talaka, wasimwambie mke na mume rudini nyumbani, we unamwacha mwenzako talaka wala hakuna sababu, handa zako. Talaka ikifuata taratibu na talaka isifuate taratibu, zote mbili hizi mwanamke ameachika. Lakini ieleweke pia kwamba talaka iko talaka iliyotundikwa. Kuna ile nimekuacha, hiyo ni talaka. Kuna talaka ukienda kwenye harusi ya binti fulani ambayo mimi sitaki uende, ukitia mguu wako tu harusini umeachika talaka moja. Inaitwa talaka iliyotundikwa. Talaka iliyotundikwa. Talaka hii yule mwanamke akilifanya lile jambo ambalo mwanamume katundika talaka, atakuwa ameachika. Sasa ni juu ya mwanamke sasa kujua kwamba akishaachika halafu bado ule mume anaye, anazini naye, atabeba mzigo huo akhera. Lakini ieleweke, mwanamume akitundika talaka inaitwa talaqu muallaqun, talaka iliyotungikwa na tayari mwanamke huyo ameachika. Lakini iko talaka inaitwa talaka ya kurejeleka. Talaka ya kurejeleka ambayo mwanamume anaacha na uwezo wa kurejea anao, ima kaacha talaka moja au talaka mbili, uwezo wa kurejea anao. Akiacha talaka tatu, uwezo wa kurejea hana. Kwa hiyo iko pia talaka inaitwa talaka ya kurejeleka, Kiswahili mashuhuri talaka rejea. Alafu kuna talaka ambayo si ya kurejeleka, kwenye sheria inaitwa talaka bain, talaqun bainun, talaka bain. Talaka bain hii mwanamume hawezi kumrejea mke wake. Kuna talaka ni talaka ya kujivua. Talaka ya kujivua inaitwa khul'i. Talaka ya kujivua inaitwa khul'i. Hii insha Allah nitaiandalia mada maalum. Talaka ya kujivua nitaiandalia mada maalum kwa sababu ni mgogoro unaotokea hivi sasa. Mwanamke eti akishakuwa na hela kidogo anachukua mahari ya mume wake alafu anamkabidhi kwamba nimejivua kuanzia leo mimi si mke wako, wala sheria haifundishi hivyo. Kwa hiyo inshallah hivi karibuni nitawaletea mada hii inayoitwa talaka ya kujivua. Lakini ni talaka ambayo mwanamke anatoa kitu alafu anajingoa kwenye ile ndoa. Haiwezi kusihi talaka hiyo mpaka mwanamume ndo aseme kwamba ukinipa kitu fulani umeachika. Sio mwanamke anaamua tu yeye mwenyewe kwenda kujivua. Alafu kuna talaka ya wazi na talaka ya fumbo. Wewe kuanzia leo nimekupa uhuru wako, Wewe kuanzia leo nimekupa uhuru. Hilo ni fumbo. Kwa hiyo baba mkwe hawezi kumpokea mwanawe kwa maneno haya, lazima amuulize mkwewe, unasema mkeo yuko huru, nini maana ya uhuru? Unakusudia nini? Yaitwa talaka ya fumbo. Nimekuacha, hii sio fumbo, talakun sarihi, talaka iliyo wazi. Wewe kuanzia leo uko huru, nyumba yako wanakungojea kule, au ni mafumbo? Kwa kwenye fumbo hiyo inabakia kuwa ni fumbo, ili iwe ni talaka lazima mwanamme abainishe. Alafu kuna talaka inayojitengeneza yenyewe kuwa talaka. Talaka inayojitengeneza yenyewe ni ipi? Ni pale mwanamume anapoamua kuiacha dini ya mwanamke aliyomwolea. Mwanamme pengine aliingia katika Uislamu akamuoa binti wa Kiislamu. Ile siku anayosema kuanzia leo mimi narudia dini yangu ya zamani, talaka tayari saa ile ile. Saa ile ile mwanamke anakaa eda. Saa ile ile, ieleweke hivyo. Yaani hata sekunde haipiti. Na ni haramu mwanamke huyu sasa kuhusiana kimwili na mwanamume wa aina hii. Kwa sababu vile kurudi katika dini yake tu ni talaka ambayo imeshajitengeneza yenyewe. Alafu kuna talaka ambayo haifi kwa suluhu. Watu wengi majumbani wanadhani baada ya watu kuachana ikifanyika suluhu talaka imekufa. Hapana. Baada ya suluhu talaka bado haijafa. Baada ya suluhu talaka haijafa. Kwa hiyo inabakia kuna namba moja pale. Halafu anaambiwa haya, mrudie mke wako. Ukimrudia wabakiwa talaka zako mbili. Kwa suluhu haiui talaka, ila suluhu inarudisha tena ndoa, na baada ya ndoa kurudi ile talaka moja iliyoachwa inabakia vile vile kwenye daftari kama talaka moja. Lakini talaka pia haifi wala haiharibiki kwa kuchanwa. Mtu kamwacha mkewe, baada ya kumwacha mkewe, baadaye vikao vikazungumza, talaka chwa chwa ikachanwa, bado hiyo ni talaka. Hata mkiichana namba ipo hapo hapo imesimama kwamba ni talaka moja hiyo. Lakini talaka pia haiwezi kufa kwa kuikataa. Mwanamke kishaachwa anapoa talaka, sema sipokei, sipokei talaka mimi. Kule kutokupokea sio kwamba si talaka, itabakia kuwa talaka isipokuwa tu yeye mwenyewe hakuipokea. Talaka pia haifi kwa kughairi. Mwanamme katamka wazi kwamba yule mke wake akirudi anasema mimi kuanzia leo nimemuacha binti fulani talaka moja. Inshallah akiingia hapa nitampa taarifa kwamba nilishakuacha wewe talaka moja. Alafu kabla hajarudi basi nimeyafuta yale maneno. Huyo mwanamke ameachika, kwa sababu talaka ilivyo huwa haifi kwa sababu eti wewe umeamua kughairi. Ukikamilisha taratibu za talaka, ukaitamka talaka, mwanamke tayari ameachika. Lakini talaka pia haifi kwa kurejea. Umeamua na mwanamke baadaye ukaamua baada ya eda umrejee, ukamrejea akaendelea kuwa mke wako. Vile kuwa ni mke wako sio kwamba talaka imekufa. Talaka bado iko pale pale, inabakia una talaka zako mbili zilizobakia na ile moja imeshatumika tayari. Sio kwamba ukimrudia talaka inakufa ndio hujaacha hata moja. Kwenye namba ile talaka bado ipo. Lakini talaka pia haifi eti kwa sababu hakuiona. Pengine mtu katamka talaka kisha akaiandika talaka akaitia kwenye madro, alafu yule hajaiona, alafu baadaye pengine miezi mingapi huko ndio akaja akaiona. Talaka ilikushakuwa ni talaka, sio kwamba eti si talaka kwa sababu yule aliyeachwa hajaiona. Talaka inaweza kuwa talaka wala mwanamke hajui kwamba ameachika. Huo ndio utaratibu wa talaka. Talaka ni kitu cha hatari sana, kwa sababu mwanamume anaweza kukaa na mwanamke akidhani ni mkewe, kumbe si mke wake. Na akiwa si mke wake, yale mambo matatu tuliyoyataja kwenye ndoa yataendelea kuwa hatari kwake. Ataishi na mwanamke kimwili wakati ni haramu kwake. Watazaa watoto wakidhani nasabu ya baba ipo, kumbe nasabu haipo. Watarithiana wakati kumbe hawatakiwi kurithiana. Niendelee basi kukumbusha kwamba ni vizuri kufuatilia masuala ya kisheria katika televisheni yako hii ya Abuuiddi Online, ili wewe uweze kujua sheria, na huu tuite kama uchokozi. Uweze wewe ukasoma sheria ya dini kwenye television au kwenye TV yako, kwenye simu hiyo, kisha ukaona sheria zote ushazijua. Hapana, huu ni kama uchokozi kwamba hii ni sheria, yabidi watu wakae chini kwenda kuijadili. Ni muhimu kuijua talaka kwa sababu anaweza kuja mwanamke kwenye kurithi, kumbe akawa si mrithi. Anaweza kuwa mwanamke ananyimwa mirathi, kumbe akawa ni mrithi kwa sababu ya mgogoro wa talaka. Kwa hiyo niwakumbushe wazee wetu majumbani, familia zetu majumbani, kinachoitwa sheria hakitaki uzee, kinataka elimu. Kwa kama kuna mgogoro wa kisheria, waite wataalamu. Tusiwatumie wazee eti kwa sababu ni wazee ndio waongee sheria. Hapana, wazee tegemee maneno ya busara. Sheria itatoka kwa wataalamu wa sheria. Dakika zangu zimeisha kwa leo.
Chukua fursa hii basi kumwombea dua shekhe wangu, na wewe pia tumuombee dua Sheikh Muhammad Ayub, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko na amuingize peponi yeye na silsila yake nzima ya ilmu. Mimi na wewe insha Allah tukutane tena katika wakati mwingine katika mada nyingine ndani ya channel yako hii ya Abuuiddi Online TV. Ni mtumishi wako Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Wassalamu alaikum wa ila liqa.